Sam, tulikuwa tunazungumzia mchezo hapa, mchezo umemalizika. Kwanza matokeo uliyatarajia?
Of course, ya, nilishafanya na media moja hivi toka jana before nilishaitabiri game kwamba itatoka pacha. Kwa hiyo mimi nafahamu Yanga huwezi kumfunga back to back. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hawa wote wako kwenye mbio za ubingwa. Kama wote wako kwenye mbio za ubingwa na mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Na nilikuwa naamini hiki ambacho kinachotokea tayari mimi nilikuwa nishakifikiria kwenye kichwa changu. Mimi naamini bado Yanga ana asilimia kubwa sana ya kuweza kuwa machampion 25 26.
Wana asilimia kubwa ya kuwa mabingwa.
Of course, kwa sababu ukiangalia gap bado limebaki lile lile la point 5. Alafu tayari mechi ambazo zinatabirika kwamba Yanga hawezi kupoteza tena, eza kimchezo anaweza, kwa sababu bado ana game na Azam. Ni mechi ambayo labda ni ngumu, unaweza ukaweka kwenye mzani ambao kidogo ukawa labda ni level sawa. Ukiangalia kwenye mechi zote ambazo Yanga anakutana na Azam ni interest kubwa sana. Kwa hiyo mimi kimpira na kiangalia ligi yetu ambayo inaweza kuongeleka, mimi Yanga nashawapa ubingwa.
Yanga umewapa ubingwa.
Of course, leo ilikuwa ni mechi ya fainali kwa Simba na ndio maana nikasema nguvu ambayo aliitumia Simba Zanzibar, of course ni kwa sababu ya dabi ina heshima yake, lakini leo ndio ilikuwa sehemu ya Simba kufanya vizuri ambacho tulikuwa tunategemea kama mashabiki. Leo Yanga lazima tungemfunga, lakini unaiona Yanga ambayo imemeza pressure ya Simba kipindi cha kwanza inakwenda kufanya plan B. Kocha Pedro anakuja kufanya kitu cha ajabu, kufanya sabu ya kumtoa Israel Patrick Mwenda, anamuingiza Yokwasi, anamuingiza mtu kama vile Dep, anakwenda asilimia kubwa kwenda kuipush game na kuweza kupata matokeo. Hakuna mtu ambaye aliamini back back ili comeback ambayo Dar es Salaam Young Africans wameifanya ni juhudi, na ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Yanga. Naam.
Sawa. Tuangalie sasa ubora wa timu zote.
Of course ukiangalia eneo la kati Simba, Steve Barker aliingia na viungo wengi asilia, akaingia bila striker asilia, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana alishawajua Yanga kwenye engo ya kwanza, yeye awe timu ya kwanza kuweza kumiliki mpira. Hicho aliwini katika dakika za kwanza, na Yanga walifanya makosa kwa sababu Simba walikuwa wana pressing nzuri sana kwenye dakika
Yani walianza kwa kupress kwa kasi kuanzia dakika ya kwanza.
Dakika ya kwanza tu ukiangalia goli imepatikana dakika ya pili. Kwa hiyo pressing, high pressing ya Simba ilikuwa vizuri sana katika game ya leo, lakini ni kwenye dakika ya 30, lakini tukaja tukakata upepo kipindi cha pili. Kwa hiyo Yanga wakachukua mchezo na kuweza kusawazisha hizo goli mbili. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kocha wa Yanga Pedro kwa kuweza kuingia kipindi cha pili na plan B ya kuweza kwenda kujirisk kwa kutoa kiungo mmoja ambaye maana leo alicheza na viungo wawili asilia wakabaji, Domaro pamoja na Duke Abuya, akaenda kumtoa mmoja acheze na mmoja mkabaji, na ni kweli kwenda kumlipa kwa sababu alichezesha striker watatu. Ukimwangalia Dube alitokea kulia, Dopo akawa anachezea katikati, akaingia na yule Mligo. Kwa hiyo ina maana nani anaitwa striker wa Yanga huyu mpya mgeni kidogo jina No, kuna huyu mwingine ambaye ametoka
Anaitwa Depo. Nani anaitwa Mwanengo.
Mwanengo, of course, wote walikuwa watatu, na maana kocha kuna kitu alishakiona ndani ya Simba kimekata. Nazungumzia upepo. Wachezaji wa Simba huwa wanakuwa wana high pressing sana dakika ya kwanza mpaka ya 30 au kipindi cha kwanza chote, lakini inapofika kipindi cha pili kidogo kuna kitu ambacho wanakuwa wanakata upepo. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini mechi imekwisha. Kikubwa watu waende kujiuliza ni nini ambacho walipatia, ni nini ambacho walikosea. Nafikiri makocha wote wameona wachezaji wao kile walichowatuma, je, wamekifanyia kazi kwa asilimia kubwa? Naamini kwangu mimi mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri na tumeona quality ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya pitch.
Lakini kabla ya mechi mlikuwa mnasema Yanga hawana timu.
Mimi siwezi kuwa na shabiki maandazi. Kwanza mimi naheshimu Yanga. Naiheshimu Yanga na uheshimu mpira. Tukienda kwenye numbers, Yanga wanatuacha mbali sana brother. Kwanza ukienda kwenye namba, Yanga ndo wanaongoza ligi. Yanga ndo wana magoli mengi. Yanga wana pointi nyingi. Yanga ndo timu ambayo imeconcede goli ndogo. Kwa hiyo utasemaje kwamba Yanga wao hawana lolote, hawana chochote? Ukiona mtu anaongea hivyo, basi numbers za timu haijui. Kwa hiyo mimi kwanza ni lazima niuheshimu mpira kwenye namba. Mpira wa miguu ni namba. Namba ndo zinaongea kwenye game. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Dar es Salaam Young Africans walideserve either kupata hii sare kwenye mechi ya leo.
Walideserve.
Of course, kwa sababu
Na baada ya dakika 90 timu gani sasa imekuwa bora kiwanjani?
Mimi naweza nikasema kwamba kwenye mechi ya leo right, kama mechi ilivyokwisha sare zote zilikuwa zimecheza sawa, kwa sababu ingelikuwa kuna mmoja alikuwa iko ana ubora, ina maana angetoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Ninasema tu timu ambayo imefanya comeback kwa yule ambaye amemtangulia Dar es Salaam Young Africans leo walikuwa wako bora, kwa sababu wao ndo wametoka nyuma kufungwa goli mbili.
Na hata ukiangalia mashabiki wao wa Yanga ndo wana nguvu zaidi kwenye kushangilia kwenye mechi ya leo. Hii inanikumbusha kwenye dabi ya 22 Balama Mapinduzi anakwenda kusawazisha goli, mechi inakuwa ni 2-2. Dar es Salaam Young Africans walikuwa wao ndio bora kwenye ile mechi, na hata hii leo walikuwa ni bora kwa sababu wametoka nyuma na kuweza kusawazisha mechi.
Shukrani sana.
Asante sana brother. Ilikuwa ni mechi ya fainali kwa Simba, na ndio maana nikasema nguvu ambayo waliitumia Simba Zanzibar, of course ni kwa sababu ya dabi ina heshima yake, lakini leo ndio ilikuwa sehemu ya Simba kufanya vizuri ambacho tulikuwa tunategemea kama mashabiki. Leo Yanga lazima tungemfunga, lakini unaiona Yanga ambayo imemeza pressure ya Simba kipindi cha kwanza inakwenda kufanya plan B. Kocha Pedro anakuja kufanya kitu cha ajabu, kufanya sababu ya kumtoa Israel Patrick Mwenda, anamuingiza Yokwasi, anamuingiza mtu kama vile Dep, anakwenda asilimia kubwa kwenda kuipush game na kuweza kupata matokeo. Hakuna mtu ambaye aliamini back ili comeback ambayo Dar es Salaam Young Africans wameifanya ni juhudi, na ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Yanga. Naam.
Sawa. Tuangalie sasa ubora wa timu zote.
Of course ukiangalia eneo la kati Simba, Steve Barker aliingia na viungo wengi asilia, akaingia bila striker asilia, ndivyo. Kwa hiyo ina maana alishawajua Yanga kwenye engo ya kwanza, yeye awe timu ya kwanza kuweza kumiliki mpira. Hicho aliwini katika dakika za kwanza, na Yanga walifanya makosa kwa sababu Simba walikuwa wana pressing nzuri sana kwenye dakika
Yani walianza kwa kupress kwa kasi kuanzia dakika ya kwanza.
Dakika ya kwanza tu ukiangalia goli imepatikana dakika ya pili. Kwa hiyo pressing, high pressing ya Simba ilikuwa vizuri sana katika game ya leo, lakini ni kwenye dakika ya 30, lakini tukaja tukakata upepo kipindi cha pili. Kwa hiyo Yanga wakachukua mchezo na kuweza kusawazisha hizo goli mbili. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kocha wa Yanga Pedro kwa kuweza kuingia kipindi cha pili na plan B ya kuweza kwenda kujirisk kwa kutoa kiungo mmoja ambaye maana leo alicheza na viungo wawili asilia wakabaji, Domaro pamoja na Duke Abuya, akaenda kumtoa mmoja acheze na mmoja mkabaji, na ni kweli kwenda kumlipa kwa sababu alichezesha striker watatu. Ukimwangalia Dube alitokea kulia, Dopo akawa anachezea katikati, akaingia na yule Mligo. Kwa hiyo ina maana nani anaitwa striker wa Yanga huyu mpya mgeni kidogo jina No, kuna huyu mwingine ambaye ametoka
Anaitwa Depo. Nani anaitwa Mwanengo.
Mwanengo, of course, wote walikuwa watatu, na maana kocha kuna kitu alichokiona ndani ya Simba kimekata. Nazungumzia upepo. Wachezaji wa Simba huwa wanakuwa wana high pressing sana dakika ya kwanza mpaka ya 30 au kipindi cha kwanza chote, lakini inapofika kipindi cha pili kidogo kuna kitu ambacho wanakuwa wanakata upepo. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini mechi imekwisha. Kikubwa watu waende kujiuliza ni nini ambacho walipatia, ni nini ambacho walikosea. Nafikiri makocha wote wameona wachezaji wao kile walichowatuma, je, wamekifanyia kazi kwa asilimia kubwa. Naamini kwangu mimi mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri na tumeona quality ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya pitch.
Lakini kabla ya mechi mlikuwa mnasema Yanga hawana timu.
Mimi siwezi kuwa na shabiki maandazi. Kwanza mimi naheshimu Yanga. Naiheshimu Yanga na uheshimu mpira. Tukienda kwenye numbers, Yanga wanatuacha mbali sana brother. Kwanza ukienda kwenye namba, Yanga ndo wanaongoza ligi. Yanga ndo wana magoli mengi. Yanga wana pointi nyingi. Yanga ndo timu ambayo imeconcede goli ndogo. Kwa hiyo utasemaje kwamba Yanga wao hawana lolote, hawana chochote? Ukiona mtu anaongea hivyo, basi numbers za timu haijui. Kwa hiyo mimi kwanza ni lazima niuheshimu mpira kwenye namba. Mpira wa miguu ni namba. Namba ndo zinaongea kwenye game. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Dar es Salaam Young Africans walideserve either kupata hii sare kwenye mechi ya leo.
Walideserve.
Of course, kwa sababu
Na baada ya dakika 90 timu gani sasa imekuwa bora kiwanjani?
Mimi naweza nikasema kwamba kwenye mechi ya leo right, kama mechi ilivyokwisha sare zote zilikuwa zimecheza sawa, kwa sababu ingelikuwa kuna mmoja alikuwa iko ana ubora, ina maana angetoka na pointi zote tatu katika mechi ya leo. Ninasema tu timu ambayo imefanya comeback kwa yule ambaye amemtangulia Dar es Salaam Young Africans leo walikuwa wako bora, kwa sababu wao ndo wametoka nyuma kufungwa goli mbili, na hata ukiangalia mashabiki wao wa Yanga ndo wana nguvu zaidi kwenye kushangilia kwenye mechi ya leo. Hii inanikumbusha kwenye dabi ya 22 Balama Mapinduzi anakwenda kusawazisha goli, mechi inakuwa ni 2-2. Dar es Salaam Young Africans walikuwa wao ndio bora kwenye ile mechi, na hata hii leo walikuwa ni bora kwa sababu wametoka nyuma na kuweza kusawazisha mechi.
Shukrani sana.
Asante sana brother.